Kaka, mzigo wako tayari. Tena usijali, yani wewe unafika tu ni muda wowote ambao unajisikia. Mimi gope, yani mimi yule ni mdogo yangu. Kuhusu mambo ya chuo achana nayo. Unanielewa ndugu? Yani wewe unakuja simu kwanza tayari. Wewe utaangalia tu ya kuongeza. Okay, yeah. Kwa hiyo mimi unamkuja kumchukua ni mke wako, mdogo wangu mimi. Mimi mdogo wangu utamuoa wala usiogope. Maana mimi ninachokwambia ni kimoja. Kama mimi nimeamua kukuozesha mdogo wangu mimi, sikujali chuo wala nini. Yaani ukifika tu hapa tunaongea, unachukua mwanamke wako tunaachana wazima. Yani wewe ukifika tu hapa mzigo wako mimi nakukabidhi. Yule mdogo wangu namfahamu bwana. Nimemlea mimi peke yangu. Mimi ndio najua machungu yake. Yaani wala oh, ya, asante kwa kunielewa. Asante. Thank you. Hamna tatizo. Wewe njoo. Yeah.
Kaka! Kaka. Hivi kweli unataka kuniozesha kaka? Haujisi aibu? Mi ningali nasoma. Bado sijakuwa kuolewa.
Shut up, Hopi. Naomba ujiheshimu tena ushike adabu yako na yani hapo hapo. Haiwezekani mimi nakula hela za watu sababu yako, alafu unakuja kuniletea masomo. Masomo yako yatanipeleka wapi mimi? Masomo tena nitakuja kukufanyia kitu kibaya Hopi. Sihitaji fujo na majirani. Unanielewa? Kwanza njoo dada yangu taratibu. Wewe ingia ndani. Unanielewa? Ingia ndani.
Kaka mister.
Kacho. Tena naomba uende ndani wasije wakakukuta na vijinguo vyako vya kijinga hivi. Puzi wewe. Na hivi mimi nachoma moto. Maana haiwezi kuwezekana mimi nakuletea mambo ya kuolewa, unakuja kuniambia eti unasoma wewe. Masomo yako yatanisaidia mimi nini wewe? Mpuzi mkubwa. Mtu hata kwenye mji. Wewe wapi? Fanya haraka humo. Mbwa wewe. Sema hapa ndio nyumbani.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani. Unanielewa? Yaani issue ambayo mimi nimewaletea hapa ni moja.
Mhm.
Kuko bibi harusi hapa ndani. Alafu mimi simuamini kiufupi. Na bila shaka tumeongea vingi huko.
Ndio.
Yaani tukikamilisha kama hakutoweka kama hakutoroka, mimi nitawapa kibunda na mzee mwenyewe ambaye atakuja hapa ni tajiri.
Ndio. Ndio.
Hela zipo.
Ndio. Ndio.
Usinione mimi mjinga kumuoesha mdogo wangu.
Ndio.
Hela zipo. Mnanielewa? Unaelewa dogo?
Ndio.
Kaza kifua, acha ulele mama wewe. Mama yako atanyonya chizi nini? Sasa kazi ni moja, asitoroke hapa.
Ndio.
Yaani mnamchunga alafu wewe mpaka nikuchague na kukubali sana.
Oh.
Yeah.
Ndio.
Na kukubali.
Ndio, unanikubali.
Ndio kama asali maziwa. Fanya kazi kijana ili uweze kupata kazi kupitia Sasa asante.
Ndio na kazi.
Naomba muweze kumchungia asitoroke hapa ndani.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Sasa mimi naondoka, kuna mambo nakwenda kutayarisha huko.
Dogo Janja. Hii ni kazi, tunapaswa tufanye kazi kama kazi. Wewe nenda pale. Dada, rudi na rudi na.
Ina maana kaka anaanza ntilia mpaka walinzi?
Wewe rudi ndani.
Hivi nyinyi wakina nani?
Sisi tumepewa kazi.
Mumepewa kazi?
Ndiyo.
Kazi ipi labda?
Ya kumchunga Hopi.
Ina maana Hopi anaanza fugwa kama kuku.
Kwani wewe hujui kama anakwenda kuolewa?
What? Niite naye basi niongee naye kidogo. Kidogo tu.
Mwite.
Mwite.
Wewe tunakupatia dakika moja.
Sawa, haina shida.
Ami.
Karibu.
Ndio mafurahi. Hopi. Mama.
Karibu.
Nimeshakaribia shoga yangu.
Jamani.
Hadi na kitu nikajipa mimi mwenyewe.
Karibu kabisa. Leo kweli unanikumbuka.
Ndakosa je kukumbuka na wakati ndo rafiki yangu kipenzi shuleni.
Asante. Mimi jana sikufika shuleni, sikujisikia tu.
Hivi Hopi, unaweza ukaniambia kisa na mkasa kilichotumana kufika jana shuleni?
Jana sikujisi tu mimi kufika shuleni.
Hamna. Mbona toka tulivyoanza masomo hakuna hata siku moja uliwahi shinda masomo eti mimi naumwa, uumwe usiumwe unakujaga tu. Niambilishe tu kweli mimi nakuja huko rafiki yangu. Kama kuna tatizo niambie.
Jamani.
Hopi, mimi wameshaniambia eti unataka olewa. Tena hawa walinzi. Niambilishe tu ukweli rafiki yangu.
Dada na wewe nasi unajua tena tu kakaangu ndoa hivyo.
Ndo hivyo vipi tu iwe tu hivyo tu.
Okay, ilikuwa hivi.
Wapi? Njoo chukue. Kwa hapa nisivikute hapa. Mpo.
Hivi kwa nini Mungu amenipa kama na huyu? Hivi kweli huyu ni kakaangu kabisa? Najuta kwa nini mamangu amefariki ameniacha ndani ya hii dunia. Najihisi uchungu sana. Yaani kaka anisikilii mimi machungu kweli.
Haya ndo mateso umeshapitia na kakako.
Haya haya.
Mbona umeteseka? Kwa nini mama amefariki akakuacha?
Sasa ni mimi nje niliyetuma mama kufariki.
Tena ukakako ni mjinga huyu. Ni mjinga au kakako huyu?
Wewe naye kakaangu mimi si.
Eh? Muda umekwisha timia. Ingia ndani.
Haya sio maisha. Haya sio maisha. Haya sio maisha shoga yangu.
Wewe, muda umekwisha timia. Ingia ndani.
Na mimi sio hivi. Kufugwa fugwa kama kuku. Sio maisha hayo. Haya mambo lazima tuyaingilie. Haya sio maisha haya.
Wewe. Ondoka.
Hamuna, sio maisha.
Ondoka.
Ondoka wewe.
Kaski, that's good.
Oh, salama.
Uko salama?
Niko sawa kabisa.
Kaskile bwana. Kuna kitu kimenileta hapa. Sasa unajua mimi na wewe na Opi tunakuwaga marafiki school. Sasa mimi habari imenikuta nyumbani. Eti Hopi kakake anatafuta muozesha. Opi kakake anatafuta muozesha olewe.
Hivi unajua kama dunia sasa inakwenda sasa kwenye mza, au pia anakwenda kuolewa kiaje yani? Wakati kuna sheria ambayo inasema mwanafunzi hastahili kuolewa.
Inakataziwa na hajaeneza miaka bado mdogo ule mtoto.
Kwa hiyo sasa kakake anataka kumuozesha.
Kwa sababu ya pesa eti aolewe na wakati mtoto hajamaliza masomo. Mimi nimeona nikienda mwambia kakake ni mkali, mimi atanipiga.
Sasa mimi sijali cha kakake ni ukali. Sawa, mimi natembelea kwenye sheria. Si unajua sheria kweli kweli. Mimi ni mtu ambaye nimesoma na najua sheria.
Ndio.
Mimi nitaenda kuongea na kakake. Sawa. Wewe nisubiri nyumbani afu nitakuletea majibu. Hii ndoa haipiti. Siwezi nikakubali kitu kama vile na hichi.
Sawa. Nakuamini.
Mwanafunzi huyo.
Ndio mimi.
Safi, uko sawa. Ndugu yangu, mimi kuna bwana ambaye naenda kuonana naye huku, yani jamaa kashanivuruga kichwani mwangu. So unamjua Opi? Opi ule rafiki yangu ule.
Ah, namuona ule, namuona.
Sasa kaka yake Chiku ndo anataka sasa amuozeshe.
Amuzeshe.
Ndio, kwa sababu Ule kaka yake, ule Chiku. So unamwona Chiku jinsi alivyo na uchiku wake. Mimi nataka niende niongee naye nimwambie bro, kitu ambacho unachotaka kukifanya sio kizuri sana. So kwa hiyo mimi nitavurugana kwa sababu ya nani? Ya mdogo wako.
Lakini kuna watu ambao hawana akili kabisa. Mwanafunzi kama yule anataka kuolewa kabisa. Hivyo ni kinyume na sheria kabisa kakaangu.
Wewe yule kaka yake namjua vizuri sana na tulikuwa tunasoma naye, sema tu bahati mbaya amefika na hata tu masomo tu kwa sababu mibangi kwa mingi sana.
Mimi naona una wazo nzuri sana. Na tena ingewezekana uende hata sasa hivi umshauri kabisa. Lakini hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa. Mwanafunzi kama yule anategemea maisha yake ya baadaye ni masomo. Hivi tena aende kaolewe tena kabisa kwa muda kama na huyu hayasoma hajamaliza masomo.
Wewe five. Mimi kwa sababu sasa nimesha panic. Wewe subiri niende afu nitakuja kuongea.
Sawa sawa kabisa.
Kitakachoendelea nitakuja kujulisha.
Sawa kaka, vizuri sana.
Kaka, mimi kusema ukweli kilicho, yani unaona mguu hivi ulikuwa unakuja nyumbani. Mimi nilipata habari kwa Opi anataka kuolewa. Na nikasema si vizuri nije nikaulizia kwa sababu Opi ni mwanafunzi mwenzangu, sawa, tunasoma naye shule moja. Nikasema si vibaya nikija kumuulizia.
Yaani kwa hiyo wewe ndio umejifanya kichuka upele. Unawashwa, unatekenywa, sivyo?
Bro, sio kiivo, sio kiivo. Yaani nilikuwa naulizia kwa sababu ni mwanafunzi mwenzetu.
Sasa dogo, unajua kama mimi nakuheshimu sana. Na yani una bahati umenijia taratibu, maana hapa ni huko nilikotoka kitu changu kimevurugwa. Sasa usijali, sivyo? Kitu ninachohitaji ni kimoja. Wewe mamida ya saa 6, saa 7 njoo upige kipunga nyumbani umalizane na kwako. Yengine ya kuhusu.
Mimi kwa sema tu kuhusu ile ndoa tu kwa sababu ule bado angali mdogo, mtoto mdogo sana. Na vile sitoshi angali nasoma. Kwa hiyo tukienda kwenye majibu ya sheria wanasema kwamba mwanafunzi astahili kuolewa mpaka afikishe miaka au amalize masomo. Ndio nilikuwa nakuomba brother yangu ungebadili tu
Hivi Lion, unajikuta nani kwangu?
maamuzi.
Walifundisha, wakasomesha, wawa wapiga ndendende ndendende, piga wawawa, seseko wa mabuto, kikombe cha lamezo au aliye kutorera Presida Buyoya.
Nyinyi furaha ndogo, huzuni mwingi. Na mwe, sawa mwende.
Tena dogo, mimi nimesha kustukia tayari. Inaonekana wewe unamhitaji dada yangu kimapenzi.
Hapana, sio hivyo.
Sasa
Ukianza kusema ya mapenzi ni kama vile utaanza kuleta vitu vingine.
wewe nimekustukia, yani inaonekana unamtamani dada. Maana haiwezekani wanaume wote ama vijana wote ndio unawashwa dogo. Sasa kwa hiyo mimi sitaji matatizo na wewe, sivyo? Unanielewa? Mimi akili zangu nishavuruga, unaona nimetoka vichakani huko. Unajua nimetoka kusokota nini huko? Sasa kitu ninachokwambia dogo, wewe njoo nyumbani ukapige kipunga love basi. Unanielewa Lion?
Kwa hiyo patakuwa wali.
Mimi nakuheshimu dogo. Na kama hamna jingine, mimi masuala ya masomo usije ukaniambia. Yaani ukitembea na mwanafunzi unapigwa miaka 30 jela. Sasa sisi tunakimbia nao. Watupige miaka 50 ama 100. Sisi tunakimbia nao, hatutembei nao. Kwa hiyo dogo, naomba mdomo wako ufunge. Unanielewa? Tusije tukavurugana. Maana mimi sina haja ya kumwaga damu, mimi naondoka. Kwanza chapati yangu imeisha. Nipe hata 200 hapa.
Sina kitu.